Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Mgombea urais wa CCM Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema serikali yake inatarajia kutoa walimu wasiopungua 5 kwa kila shule ya sekondari ili kukabiliana na upungufu mkubwa wa walimu unaozikabili shule za sekondari nchini. Kutoka Musoma mkoani Mara, mwanahabari wetu George Marato anaripoti.
Amesema pamoja na shule hizo kupata mgao wa walimu mwakani, pia tatizo la upungufu wa walimu linalozikabili shule hizo za sekondari itakwisha na kuwa historia katika kipindi cha miaka 3 kuanzia sasa. Dr. Kikwete ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayemaliza kipindi chake cha uongozi kwa awamu ya kwanza ametoa ahadi hiyo mjini Musoma wakati akihutubia maelfu ya wananchi katika mkutano wa kampeni ambao umefanyika katika viwanja vya shule ya msingi ya Mtendo.
Mwaka 2005 tulikuwa tunatoa kwenye vyuo vikuu walimu wasiozidi 600. Mwaka huu tutatoa walimu 12,124. Kutoka 600 mpaka 12,000 na ushei si mafanikio madogo. Ni mambo tu yanayofanywa na watu makini kama sisi na yanatekelezwa na serikali makini kama serikali ya CCM.
Kuhusu na upungufu wa vifaa vya maabara katika shule za sekondari, mgombea huyo wa urais wa CCM amesema tayari kampuni moja ya nchini China imekubali kujenga kiwanda cha kutengenezea vifaa hivyo hapa nchini, huku akisisitiza serikali itaongeza kasi ya ujenzi wa nyumba za walimu na maabara katika shule zote za sekondari nchini.
Sasa kwa Musoma ni hospitali ya Kwangwa. Hii hospitali imeahidiwa muda mrefu, ni mpango wa muda mrefu wa mkoa huu wa Mara kwa na hospitali yake ya rufaa. Baadaye kanisa Katoliki likaahidi, marehemu askofu, mnakumbuka mliokuwepo siku ile ya mazishi yake kanisani pale, mimi niliwakumbusha maaskofu kwamba tunayo ahadi hiyo, upande wetu tuko tayari, upande wenu nayo muwe tayari. Lakini inaonekana kwa upande wa wenzetu kupata rasilimali za ujenzi imekuwa tatizo. Sisi serikali tumeamua kwamba mzigo wa huduma ya afya ya wananchi wa Musoma ni ya serikali, tutabeba wenyewe mzigo ule.
Kwa upande wao wagombea ubunge wa majimbo ya Bunda na Musoma mjini Bwana Stephen Wasira na Vedastus Mathayo wameomba kuchaguliwa tena kutokana na utekelezaji mzuri wa ilani ya CCM ya mwaka 2005.
Tunatekeleza ilani ambayo inataka wananchi wote waweze kupata maji safi na salama. Hatukufanya hivyo kwa Bunda peke yake. Tumejenga visima 30 katika maeneo ya vijijini kwa ajili ya kupunguza tatizo la maji. Katika mji mdogo wa Nyamuswa sasa wanapata maji safi na salama.
Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, ilikuwa inatuagiza 2005 2010 kila kata iwe na sekondari moja. Kazi hiyo tumeifanya vizuri. Katika kipindi cha miaka 5 tunazo sekondari 15.
Tayari Dr. Kikwete amemaliza ziara yake ya kuomba kura mkoani Mara kwa kufanya mikutano ya kampeni katika majimbo ya Serengeti, Rorya, Tarime, Mwibara, Bunda, Musoma vijijini na Musoma mjini, ambapo hivi sasa anaendelea na ziara kama hiyo mkoani Mwanza. Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni George Marato kwa ITV.
Wanawake wilayani Kisarawe mkoani Pwani wamelalamikia halmashauri ya Kisarawe kushindwa kutatua kero sugu ya huduma ya maji ambayo imefikia hatua ya kudumaza shughuli za maendeleo yao pamoja na kuchochea mtafaruku ya kifamilia kutokana na kutumia muda mwingi kutafuta huduma ya maji usiku na mchana. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti.
Wakiongea na ITV katika foleni ya kupata huduma ya maji katika mji wa Kisarawe, wanawake hao pamoja na kueleza kero na adha wanazozipata kutokana na huduma duni ya maji, hususan wanaotoka mbali na vijijini kufuata huduma hiyo, wameutaja usumbufu wa kuamka majira ya kuanzia saa 9 usiku na kuwahi foleni ambayo Huwachukua muda wa kati ya saa 7 hadi 10 kupata huduma hiyo na wakati mwingine kuikosa.
Maji sijapata toka saa 10 ya usiku, niko hapa saa 10 kasoro mpaka saizi maji sijapata, na sitegemei kama nitapata maji.
Umekuja? Tueleze hali inakusumbuaje wewe kimaisha na familia yako?
Ndio hivyo inanisumbua hali halisi kimaisha, kwa sababu kila binadamu unastahili upate maji ndio uendeleze maisha yako.
Maji, shida ya maji hapa tunaongelea maji. Unavyoona msururu kama huu, ngumi zinalika siku nyingine, unaondoka unaamka saa 10 unakuja huku, maji yenyewe unapata ndoo 5 6, siku nyingine usipate kabisa. Watoto wanakaa wachafu hata siku mbili hawaogi. Ndio hivyo jamani.
Kwa upande wa baadhi ya wafanyabiashara katika mji wa Kisarawe, wameeleza kuwepo kwa uzembe wa makusudi wa kusambaza maji kwa lengo la kujikusanyia fedha zinazotokana na uuzaji wa maji hayo katika kituo kimoja bila kujali idadi ya watu na mahitaji halisi, huku muuza maji akionekana kuwakwepa waandishi wa habari waliomuomba kuzungumzia hali hiyo.
Nimeagizwa juzi, walikuja watu kutoka Dar es Salaam na masuala kama haya, lakini walikuja na mtu aliyetolewa ofisini akaletwa hapa, wakaambia bwana wasaidie mawili matatu kuwajibu, sio mimi. Hiyo nitakuwa nimefanya kosa, nitakuja kuzungumza kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa kiidara. Mkurugenzi ndio msemaji au mhandisi wa maji, sio mimi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kisarawe Bwana Isaya Moses amekiri kuwepo kwa tatizo hilo aliloelezea kuchangiwa na kutegemea chanzo kimoja cha bwawa la Minaki.
Unawaka. Tumefanya pump testing, yale maji ni mengi kweli kweli, ambaye ina maana unaniambia lita, yani sina takwimu sahihi, lakini tukutana na yule mhandisi wa maji baada nilikwenda kuyaona, mimi nilikwenda kabisa kuyaona, maji ni mengi. Na sasa hivi sasa maji yale sasa yanatengenezwa kwa sababu tumeshalaza mabomba tayari, yanakuja hapo, kuna matenki, alafu baada hapo tutaanza kusupply hapa.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.
Mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia CUF Bwana Juma Duni Haji amewataka wananchi kutumia uchaguzi ujao kufanya mabadiliko kwa manufaa ya taifa na kizazi kijacho. Akizungumza katika mkutano wa kampeni wilaya ya Rufiji, Bwana Duni amesema umaskini uliokithiri miongoni mwa Watanzania wengi umechangiwa na sera mbovu zisizokuwa na lengo la kumkomboa Mtanzania wa kipato kidogo.
Ndio wanaovuruga uchaguzi. Sasa moja tulilotaka kukwambieni kwamba sisi tutasema, tutawaeleza, tutapiga kelele, na ndugu zangu, sisi tumejitolea. Naomba mnisikilize, sisi tumejitolea. Profesa sasa ni mara ya 4 anagombea awe rais. Maalim Seif ni mara ya 4 anagombea awe rais. Sisi hatutafuti utukufu tupate sifa.
Baadhi ya wagombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi walioshindwa kwenye kura za maoni mkoani Lindi wamewataka wagombea walioshindwa kwenye majimbo mengine nchini kuacha kususia mikutano ya kampeni ya chama hicho, kwani vitendo hivyo vinawafedhesha wao binafsi na kujimaliza kisiasa, huku chama kikibakia kuwa imara. Mmoja wa wagombea hao walioshindwa kura za maoni toka jimbo la Nachingwea mkoani Lindi, Bwana Albert Mnali, ambaye aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Bukoba na kustaafishwa na Rais Kikwete kwa tuhuma za kupiga walimu viboko, amesema yeye hajutii kushindwa kwenye kura za maoni kwa kushika nafasi ya pili, bali anaona kitendo cha kususia mikutano ya kampeni au kujitoa kwenye chama sio ufumbuzi wa matatizo yaliyojitokeza kwenye kura za maoni ya kuwepo vitendo vya rushwa.
NEC mimi ningewaomba wajaribu kufuata yale wanayoyasema. Wameeleza mtu akigundulikana kwamba amefanya vitendo vya rushwa, hata kama angeongoza, basi tutamwengua, tumtafute mwingine ambaye tunamuona yupo safi. Lakini safari hii hawakufanya hivyo. Tumewaona ambao watu wametoa rushwa, kuna hata waliokamatwa na rushwa, lakini NEC imewapendekeza.
Wananchi wa kata mpya ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam wametakiwa kukichagua Chama cha Mapinduzi ambacho kina uzoefu na sera zinazotekelezeka na kuachana na wale wanaokibeza kwa madai kwamba hakijafanya lolote katika miaka 5 iliyopita.
Kauli hiyo imetolewa wakati wa uzinduzi rasmi wa kampeni za chama hicho kwa wagombea nafasi ya ubunge jimbo la Ukonga na udiwani katika kata hiyo.
Na kazi kubwa ya kuendelea kuwaambia, pamoja na kwamba wao wanafanya masikio yao kwamba hayasikii au macho hayaoni. Tuendelee kuwaeleza kwamba barabara wanazopita ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake, lakini hata hospitali wanazotibiwa ni mafanikio pia ya Chama cha Mapinduzi. CCM.
Kwa upande wake, mgombea nafasi ya udiwani kupitia chama hicho cha CCM katika kata ya Gongo la Mboto, Bwana Jerry Silaa ametumia nafasi hiyo kuelezea mafanikio ya CCM katika kipindi cha miaka 5 iliyopita na kuzindua ilani ya chama hicho kwa kata hiyo, huku mgombea viti maalum kwa tiketi ya chama hicho Al Shaima Kweigia ametumia nafasi hiyo kumwombea kura mgombea urais kwa tiketi ya CCM Rais Jakaya Kikwete kwa kupiga magoti.
Tumejenga shule ya sekondari Ulongoni A, mmeiona mjaiona? Tumeanza ujenzi wa madarasa 4 shule ya msingi Ulongoni, kweli si kweli? Tumekifufua kisima kirefu Ulongoni B, kimeanza kutoa maji kuanzia juzi, wala Ulongoni, kweli si kweli? Wakati tunaingia kwenye uongozi mwaka 2005 pale Ulongoni B tuliomba kura, kulikuwa hakuna umeme. Leo umeme unawaka au waki? Unawaka baba. Tumechimba kisima kirefu kwenye mtaa wa Gongo la Mboto, matenki yamesambazwa na sasa yanaendelea kusambazwa, kweli si kweli?
Utafiti uliofanywa na chama cha wanahabari wanawake TAMWA kwa kushirikisha waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari 25 katika mikoa 17 umebaini viongozi wa kuchaguliwa na wananchi hawakulipa kipaumbele swala la elimu, hali iliyochangia ongezeko la tatizo la mimba, ufaulu duni na wanafunzi kuacha shule. Akizindua matokeo ya utafiti huo, mkurugenzi wa TAMWA Bi Ananilea Nkya amesema kwa mujibu wa utafiti huo imebainika kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita wabunge na madiwani wengi hawakuzitembelea shule mpya za sekondari za kata zilizoanzishwa na kufahamu matatizo yaliyoko.
Kwa hiyo tunataka nini kifanyike? Cha kwanza tunataka kuona kwamba yeyote anayegombea, manake chama chochote, kwa upande wa chama na kwa upande wa mtu mmoja mmoja, waliweke kipaumbele, waeleze wananchi wa Tanzania kwamba watafanya nini kuhakikisha kwamba elimu katika nchi hii inaboreshwa. Na tunasema hivi kwa sababu sio tu kwamba wanafunzi wanapata ujauzito, lakini katika shule hizi za kata watu wanachaguliwa kuingia katika shule hizo za kata, wengi wao hawaendi kujiunga kwenye hiyo shule, hawaendi shuleni. Sio kwa sababu hawataki hizo shule, sio kwa sababu wanafunzi hawataki shule, lakini kwanza kwa sababu wazazi wenyewe, kwa sababu shule siku hizi ni kuchangia, ni kutoa fedha, sio kama zamani tulivyokuwa tunasoma bure. Watu wengi hawana fedha za kuwasaidia au kuwawezesha wanafunzi kusoma.
Mwisho wa habari za kitaifa.